Ya Kangubiri walijeruhiwa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutoboka gurudumu na kupata ajali. Kulingana na mkuu wa shule hiyo Bi Agnes Mathenge, basi hilo linalomilikiwa na mmoja wa wazazi shuleni lilitumika kuwasafirisha wanafunzi hao hadi Nairobi kwa likizo ya katikati ya muhula. Waliojeruhiwa walifikishwa katika hospitali za Mukurweini na Nyeri PGH kwa matibabu.
Mathiĩte ikĩ wĩra ũyũ rĩ. Wĩra wakwa nĩ gũkua andũ. Kũrĩa magũthiaga kwao.
Kwa bahati mbaya gari likapasuka mguu. Hili basi niko nyuma yetu hapa, na wakati dereva alirealize ama aligundua ya kwamba kuna hiyo shida na ni mtelemko na gari, ingawaje gari haikuwa kwa spidi ile, aliona ni vizuri asirisk maisha ya watoto, na ndio akaegeza gari. Akijaribu kuliegeza ndipo likaanguka.
After a short while after releasing them, then I was called that there was an accident at Tabaya near the river. And when we inquired, we were told it's the bus, and the bus belongs to a parent in Form 2. He's the one who had come for the students from Nairobi. So the students who were in the vehicle were all from Nairobi.
Today at around 9:30, we received 33 students from Kangumbiri High School. We've treated them for minor soft tissue injuries. That two had a deep cut wound, but they have been treated and all students are stable.